Ziada ni wa Simba, tumeona Engineer Hersi Said yupo Katari katika mkutano ambao umeandaliwa na FIFA.
Naam. Naam.
Na tumeona jana katika semina yake amewasema sana Simba.
Naam.
Na amezungumzia kuhusu migogoro ambayo inaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba hajafurahishwa na migogoro inayoendelea ndani ya Simba mbele ya rais wa FIFA Infantino. Unazungumziaje hali hii?
Cha kwanza kabisa, ba Engineer Hersi ametuaibisha sana. Hakustahili kutusema mbele ya
Hamtakiwi kusemewa matatizo yenu pengine.
Uwezi ukatusemea matatizo yetu wakati wewe ni adui yetu. Yaani adui yangu wewe.
Lakini pale amezungumza kama mwenyekiti wa ACA, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Sisi yani yeye pamoja akiwa hivyo ajue kabisa kwamba yeye sawa ni mtu ambaye kwa upande wa pili ni rais wa klabu fulani ambao ni mahasimu wake katika mpira wa Tanzania. Yeye hakutakiwa sisi kutuzungumzia kwa sababu yale maneno yake ambayo anazungumza kwamba anatuonea huruma sio ya kweli. Yeye furaha yake engineer
Sio kuwaonea huruma, amechukizwa na kile ambacho kinaendelea.
Amefurahishwa, achukizwe vipi? Yaani wewe maadui zako wanapogombana, wewe hiyo ndo ni furaha yako, kwa sababu unaona kwamba tunazidi kuporomoka, yeye anazidi kupanda. Kwa hiyo yeye lazima apate furaha. Kwa ila anayoongea mbele za watu wa mpira, nani frog nani wa FIFA ni kama kujikosha, lakini sio kweli. Umenielewa? Mimi hapa ni shabiki wa Simba. Umenielewa? Siwezi kuchukizwa na Simba na Yanga inapofanya mabaya, lazima nifurahi. Umenielewa? Yaani hiyo ni furaha yake yeye, kwa sababu anapoona Simba inazidi kufanya vibaya na yeye ndo akiwa rais wa Yanga, yeye anazidi kupata sifa zaidi, umeona, na kuzidi kufurahia. Kwa hiyo mimi siamini mambo aliyozungumza Engineer Hersi. Mimi naamini kabisa kwamba amefurahi, na alivyokuwa anazungumza pale alikuwa anazungumza unafiki. Hakuna, hana
Kwa nini unafiki?
Kwa sababu ni Yanga. Kwa sababu hizi timu mbili, Yanga na Simba ni mahasimu wakubwa katika nchi hii. Umenielewa? Na yeye ni rais.
Kama anafurahia pengine asingeweza kusema.
Anafurahia lakini anajaribu kujikosha tu. Umenielewa? Lakini kiuhalisia kwamba Engineer Hersi anafurahia anguko la Simba, na ndio maana hata wale majasusi waliopo katika klabu ya Simba anawajua.
Anawajua?
Anawajua vizuri. Umenielewa?
Kwa nini nyie mmeshindwa kuwafahamu?
Tumeshindwa kuwafahamu kwa sababu viongozi wale wakubwa wakubwa yawezekana hao hao ndo majasusi. Ambao wanatakiwa wayavumbue majasusi waliopo katika klabu yetu. Yawezekana hao hao sasa kumbe ndo majasusi wa Yanga wanaoitafuna klabu yetu ambao ni wakubwa. Yaani viongozi wale wakubwa walio katika klabu ya Simba. Yawezekana hao hao ndo majasusi. Na ndio maana tukasema tarehe 22 tunaenda kukomesha kabisa haya mambo. Tunaenda kukomesha kabisa majasusi. Kukomesha watu wote ambao hawaitakii mema klabu ya Simba. Tunaenda kuwafuta kabisa katika ulimwengu wa soka. Katika klabu ya Simba tunaenda kuwafuta kabisa watu hao. Hawastahili.
Tukirudi kwenye utani wa jadi, Engineer Hersi unaona namna ambavyo anavuka viwango hadi viwango. Leo yupo mbele ya rais wa FIFA Infantino anazungumza. Lakini nyie Simba hakuna kiongozi hata mmoja ambaye anaweza kuwawakilisha. Pengine unazungumziaje hatua ya Engineer Hersi na pengine unatamani kuona nini kutoka kwa viongozi wako wa klabu ya Simba?
Nataka nimpongeze Engineer Hersi. Ni kiongozi mwenye weledi, ni kiongozi mwenye akili sana. Umenielewa? Akili ya Engineer Hersi akiwa amelewa, yani Engineer Hersi akiwa amelewa, sawa? Yani akili yake amelewa, sawa? Na akina Mangungu 100 waliosoma Uingereza katika chuo cha Oxford, chuo kikubwa cha Uingereza, sawa? Akina Mangungu 100 ni akili ya engineer, ni akili ya engineer, yani engineer alewe ndio akili ya akina Mangungu 100 wanaweza wakamfikia. Engineer ni mtu ana akili hatari yule bwana. Na mashabiki wa Yanga ambao wanapenda eti oh, Mangungu ana matatizo sijui nini nini, wanapenda kumsifia Mangungu. Naomba watuazimishe engineer miezi 6 tu na wao wamchukue Mangungu. Umeona? Si wanaona wao kwamba Mangungu anafaa, wamchukue Mangungu na wao mashabiki wa Yanga ambao wanamsifia. Watupe tu engineer sisi miezi 6. Wao wamchukue Mangungu na wao kidogo aweze kuwaletea maendeleo ambao wanamshabikia kwamba Mangungu anajua, Mangungu ana akili na matatizo, wamchukue wao. Naomba na sisi tuazimishe engineer miezi 6 tu, engineer Hersi watupe. Engineer na akili, engineer sio mtu wa kawaida. Umeelewa? Engineer ni mtu hatari. Umeelewa? Kwa sasa nilikuwa naomba Watuazimishe na sisi injinia miezi 6 aje katika klabu ya Simba. Angalau atufundishe semina jinsi ya kuendesha mpira. Yule bwana ni hatari. Saruti kwa injinia. Injinia saruti. Injinia nampigia saruti. Ana akili sana yule bwana.
Unatamani kiongozi gani wa Simba naye akiibuka kama Engineer Hersi?
Naam.
Unatamani kuona kiongozi gani ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba naye ambaye anaweza kuibuka kama Engineer Hersi?
Mangungu tukimwombea. Nilikuwa natamani wana Simba.
Hamtaki Mangungu na leo nataka kusema
tukimuombea Mangungu. Natamani wana Simba wote tufunge siku 5 kavu bila kula. Wana Simba wote Tanzania nzima tumuombee Mangungu. Mwenyezi Mungu anaweza akamshushia neema akawa kama Engineer Hersi, ila kwa maombi. Kama tukifunga tusile wana Simba wote siku 5 Tanzania nzima wana Simba milioni 30, tumuombee Mangungu, Mungu aigeuze akili yake kama Engineer Hersi. Kwa Mungu anaweza akafanya hivyo kama tukifunga na kuomba wana Simba wote Tanzania nzima, Mwenyezi Mungu tukamwomba Mwenyezi Mungu amgeuze engineer, amgeuze Mangungu aweze kumpa akili za Engineer Hersi, inawezekana, ila kwa maombi.
Kwa maombi.
Maombi ya siku 5 kavu bila kula wana Simba wote Tanzania nzima.
Na kama akija kuonekana ni jasusi ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Kwa maombi kila kitu kinawezekana. Umenielewa?
Manake maombi yanakwenda kuibua majasusi. Unatamani kuona majasusi wakiibuliwa na kuendelea kuiongoza Simba?
Hapana. Lakini kama Mangungu ni jasusi, umenielewa? Hayo maombi hayamfai ya kumwombea ili awe kama Engineer Hersi. Hayamfai. Kama ni jasusi, tutafanya tu maombi ya kumpasua vipande vipande, na tutampasua vipande vipande. Hata kuwepo tena katika klabu ya Simba atakuwa mwananchi wa kawaida. Au atahamia upande wa pili. Ndio.
Upande wa pili ukimaanisha upande gani?
Upande wa Yanga, kwa sababu sasa atajulikana wazi. Yaani haya maombi na hizi albadi ambazo zinaenda kufanyika ni kwa ajili ya kufunua watu waliovaa ngozi ya kondoo katika klabu ya Simba. Umenielewa? Umenielewa? Kwa sasa wakishavumbuluka, sababu ni wenyewe watajitenga wenyewe, sio kwa maneno, sio kwa kuwatoa tena. Ni wenyewe kwa sababu ya maombi. Yaani maombi yote ni hatari sana, hakuna kitu hatari duniani kama maombi. Ni hatari. Umeelewa? Kwa maombi waga yanafunua yenyewe, sio mtu lazima umlazimishe. Yaani kwa mfano ndugu mtangazaji hapo ulikuwa unataka kuolewa. Umeelewa? Wewe unataka kuolewa, labda umepata mchumba. Usimkubalia moja kwa moja, fanya maombi. Umeelewa? Ukishafunga hata siku 2 3, Mungu atakuonesha kwamba huyu ni mume mwema au ni wa bei ya jioni. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa atajidhihirisha mwenyewe. Kama ni wa bei ya jioni atatoka mwenyewe. Umeelewa? Ila kama ni wa kweli atabaki kuwa na wewe. Kwa hiyo tutakapomaliza maombi, akina Mangungu kama kweli ni wapenzi wa klabu ya Simba watabaki. Umeona? Watabaki vizuri. Lakini kama kweli sio ni majasusi, hawataweza kubaki tena katika klabu ya Simba.
Ni viashiria gani sasa huwa vinawafanya nyie mpaka mkatae Murtaza Ali Mangungu?
Kwa sababu ya mambo anayofanya katika uongozi.
Mambo gani?
Cha kwanza kabisa Mangungu ni kiongozi mkubwa sana katika klabu ya Simba, lakini mambo yetu yanavuja mengi. Sasa kama wewe ni kiongozi, wale watu wote wale, kama wewe ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, klabu kubwa barani Afrika, utashindwa kweli kuelewa, utashindwa kweli kujua kwamba nani ambaye anavujisha siri pale. Umeelewa? Utashindwa kujua nani ambaye anavujisha jezi zetu. Siri zetu zote zinaenda katika upande wa pili. Yaani kabla jambo halijafanyika, alikama ameshatuambia kuna kitu fulani. Umeelewa? Kama kweli wewe ni mwenyekiti mkubwa wa klabu ya Simba, ni lazima utakuwa unajua, kwa sababu wale watu wote wanakuzunguka wewe. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kinatutia wasiwasi kwamba pengine na hajawahi kuzungumzia. Kwa hiyo hicho ndio kinatutia wasiwasi kwamba yawezekana sasa na yeye labda anachekeaga chooni. Umenielewa? Kwa sababu kama unashindwa kuliongelea au unashindwa kuwajua watu kuangamua, tuna wasiwasi kwamba Mangungu wago unachekea chooni. Umenielewa?
Lakini Mangungu huwa anaondoka na gari chap chap uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mangungu huwezi ukamkamata kati ya viongozi wa sharp kwenye hatari. Mangungu ni komando, huwezi ukamkamata Mangungu. Mangungu huwezi ukamkamata.
Anajua kukwepa mishale.
Mangungu ni mtu wa vita toka ujana wake, amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo Mangungu sio rahisi. Kama sio badi na maombi. Kwa Mangungu sio rahisi kumkamata.
Ana njia nyingi za
Ana njia nyingi, yule ni jasusi.
Na ndio anayechekea chooni.
Anachekea chooni hapa na jamaa sio ana njia.
Nani alimnasa?
Yani pale uwanja wa Taifa, mimi sioga kuna njia yake ya kutokea yule bwana. Tofauti na hizi njia zote ambazo yani nadhani ameshaga tengeneza njia yake Mangungu pale uwanja wa Taifa.
Njia ya panya.
Usitegemee Mangungu kumuona anatokea wapi.
Na hauwezi ukampata Mangungu. Hata waandishi wa habari, ngoja nikuulize ndugu waandishi wa habari, mmeshawahi kumpata Mangungu nyie uwanja wa Taifa au kufanya naye mahojiano? Mmeshawahi?
Waliwahi kumnasa mara moja na kaingia kwenye gari.
Yaani mara moja huko anaingia kwenye gari. Si ndio hivyo? Tena yeye nakumbuka alisema hivi, bwana, unaona bwana, vipi tumefungwa? Mkaka kwamba
Kwa nini mnanihoji maswali haya?
Kwa nini mnanihoji maswali? Alijibu hivyo, akaingia kwenye gari akaondoka, si ndio?
Kwa maana hivyo mnaniona mimi ni Mswahili.
Umeelewa? Alisema hivyo.
Moja ya maneno aliyowahi kusema.
Sasa si ndio hapo sasa, kwa hayo tu maneno unaweza ukajua kwanza kwamba huyu mtu anachekea chooni. Umeona? Kwa sababu kama kiongozi unaongoza taasisi kubwa Simba, ukiulizwa swali hivyo jibu bwana, kijibu bwana, tumefungwa. Tumefungwa labda kwa sababu ya moja mbili tatu. Naenda kukaa na makocha na wachezaji tukarekebisha tulipokosea. Jibu kama kiongozi ambao unaongoza watu. Yaani usikae kama kiongozi ambao unaongoza mbumbumbu ambao ana akili. Umeelewa? Umeelewa? Unaongoza watu wenye akili, watu wasomi. Umeelewa? Mimi na profession ya mpira najua. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kama hapa tumefungwa nani, kuna mambo ambayo unaweza kuwaambia mashabiki au watu wa mpira, bwana, kuna moja mbili tatu, sio kujibu ovyo ovyo huko unakimbia. No, wewe ni kiongozi mkuu ambao tunategemea kauli kubwa kutoka kwako. Wewe ni kiongozi.
Msemaji wenu pia alikuwa akitoka kwenye mpira kama wametoka kupoteza, alikuwa akizungumza, lakini siku hizi anakimbia pia waandishi wa habari, pengine ameanza kumwambukiza pia Ahmed Ally.
Napenda kwanza nimshukuru sana Ahmed Ally, ila kama Ahmed Ally sio jasusi. Ahmed Ally ni mtu ambaye ana weledi mkubwa sana. Ahmed Ally ni mtu ambaye amekwepa mishale mingi ya Simba. Ahmed Ally ametuaminisha mambo wengi wana Simba katika hali ngumu. Umenielewa? Ahmed Ally tangu afika katika klabu ya Simba hajawahi kupata raha. Hajawahi kupata raha Ahmed Ally.
Ndio.
Hajawahi kupata raha. Kwa ni mmoja ya mashujaa wetu ambao hata kama asipokuwepo katika klabu ya Simba tutawaenzi kwa mazuri waliyofanya katika klabu ya Simba. Mmetoka kupoteza leo goli 5, Ahmed Ally atakuja mbele yenu, atawaeleza vizuri. Mnasema kweli bwana, huyu bwana ni mtu. Kwa na hatutarajii pia tumpoteze Ahmed Ally katika klabu ya Simba. Naomba hata maombi tunaenda kuyafanya hizi albadili, Ahmed Ally naomba usiwepo. Hatutegemei kukupoteza Ahmed Ally. Ni mtu ambaye tunakupenda sana wana Simba.
Lakini mchezo dhidi ya Azam FC wakati mnalala kwa chuma 2-0, Ahmed Ally akakimbia.
Ana haki ya kukimbia. Kwa hapo Ahmed Ally mimi siwezi kumnani kabisa, kwa sababu utazungumza nini? Tumetoka kufungwa.
Ni lazima awazungumzie kwa sababu ndio msemaji wa klabu.
Kuna muda tunamhurumia, ndio maana sasa tujamdai Ahmed Ally. Hatukutaka hata chochote kutoka kwake. Ila sisi tulichotaka tulizungumza sisi mashabiki tukamaliza. Ndio maana tukalalamika Ahmed Ally amekuwa amekimbia, hatukutaka tena hata Ahmed Ally azungumze. Kwa sababu kila kitu kiko wazi na tunakijua sisi wana Simba. Ahmed Ally hatumdai, Ahmed Ally tunampenda. Na hata katika siku ile ya kuzungumza, lakini sisi tunampenda Ahmed Ally. Ni mtu ambaye amekwepa mishale mingi, hajapaje kupata furaha katika klabu ya Simba, lakini mtu ambaye amesimama imara.
Ukianza kumchunguza chimbuko lake ni Young Africa.
Hapana. Ahmed Ally mimi nimemfuatilia akiwa msemaji wa Azam. Alikuwaga
Labda hujaona picha zake za zamani.
Sijaona, lakini mimi nimeanza kumfuatilia Ahmed Ally akiwa Azam. Umeona, alikuwaga mara nyingi sana, alikuwa akisema, alikuwaga anasema hivi. Kama unaona watu kuna Platinum wale watu wao kuwafunga goli 8. Sasa wale ndugu zetu wakawa wanalalamika kwamba wana hii Simba imekutana na Simba imekutana sijui na timu mbovu, lakini kipindi hicho Simba tulikuwa tunagawa kichapo sana timu ambazo zilikuwa zinakuja kwa Mkapa. Ukija pale kwa Mkapa 5-7 ilikuwa ni Simba ya moto. Ukija Ahli tunakuua, unaweza kutufunga. Ukija kwa Mkapa tunakuua, ukija AC Vita tunakuua.
Ndio neno la kwa Mkapa atoke mtu likazaliwa.
Likazaliwa. Umeona, Ahmed Ally alikuwa upande wetu sana wa Simba. Ndio mashabiki wengi wa Yanga wakawa wanamchukia. Kwa hiyo mwisho wa siku tukamuona ni kijana mzuri, tukamuita katika klabu ya Makombe, klabu ya Simba Sport Club.
Natoka ametua amekuja na gundu yake.
Ajaja na gundu, amekuja tu akakuta majasusi wapo, kwa sababu kipindi hicho majasusi hawakuwepo, alikuwepo Barbara Gonzalez. Alikuwepo Sinzo mama nani ile Sinzo alikuwa ni CEO wetu. Kwa hiyo wao walikuwa sio majasusi, walikuwa ni watu wenye weledi katika mpira. Alikuwepo Hans Poppe. Mwamba kweli kweli.
Ndio.
Rest in peace Commander, Commando Hans Poppe. Hans Poppe anaweza kuchukua hata bastola. Kwanza wale watu ya hivi eti ujinga ujinga yule Hans Poppe. Anakufuata mmoja mmoja na bastola yule, umeona? Anakufuata yule alikuwa ni hatari, yule bwana ni komando. Ndio maana mashabiki wengi wa Simba wana miss Hans Poppe kule aliko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, na tunaomba na hiyo tarehe 22 tunaenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu atupatie Hans Poppe mwingine.
Tunaomba atulete Hans Poppe mwingine Mwenyezi Mungu katika klabu yetu, na Hans Poppe atapatikana. Tutafanya hayo maombi, tutatoa na sadaka, Mwenyezi Mungu ataipokea sadaka yetu ili tumpate Hans Poppe katika klabu ya Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.